Kitu kinachoweza kumbeba Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. So Biblia inasema mbinguni ni sehemu yake ya kuweka nini? Kiti cha enzi. So mbingu yenyewe haina uwezo wa kumbeba Mungu, kwa sababu kitu pekee ambacho mbingu wanaweza kukiona ni Mungu akiwa amekaa. So wanaona mkao wa Mungu, hawaoni kitu kingine, wanaona mkao wa Mungu, mkao. Na uelewe, Mungu akizungumza hivi hamaanishi kukaa. Mungu anazungumza dimension, dimension ya kitu fulani, dimension. Biblia ya Kiswahili imekosea kwa sababu wale tafsiri wamekosea. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, duniani ni mahali anapoweka nini? Miguu yake. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, earth hapa duniani ni sehemu ambapo anaweka kwato, footstool, footstool. Maana yake nikiwa nimekaa namna hii, nikiwa nimekaa nikiweka hivi. Hajasema legs. Kwa hiyo mbinguni wanachoweza kuona ni Mungu akiwa amekaa. So Mungu akikaa hivi wanaona tu mkao wa Mungu, hawaoni chochote. Mungu akisimama hivi hayuko mbinguni. Yaani kitendo cha Mungu kusimama hivi, he is no longer there, haonekani tena akiwa amesimama. Kwa sababu ili afiti mbinguni inabidi afanyaje? Akae. So unaona tu kitu kimekaa. Na hatuzungumzii kukaa mwili. Mungu ana makalio, Mungu hakai. Amen? Si ndio? Kuna mtu ambaye anaweza kukaa bila kuwa na makalio? Kwa Mungu ana makalio, Mungu ana makalio. So mimi nazungumza, Biblia inasema kukaa hivi kwa maana hivi. Wewe unaelewa hivi, lakini inazungumzia dimension. Kwamba kuna namna Mungu anajifunua kwa viwango fulani akiwa wapi? Mbinguni. Nimekuambia hivi, wazee 24 wanasema vitu vyote Mungu alivyoviumba, aliviumba kwa sababu ya mapenzi yake. So God wanted to have fun. Mungu alikuwa anataka awe na furaha, afurahie maisha. Akaumba kitu kinachoitwa dunia na mbingu. So kabla ya mbinguni na dunia kuumbwa alikuwa anakaa wapi? Wazee 24 wanasema hivi, Mungu aliviumba hivi vitu kwa mapenzi. Yaani sio kama Mungu alitaka tu ili. Yaani sio ngoelewe. Ushaona watu wanajenga nyumba zao, alafu wanaweka bembea. Wanabembea, si ndio? Kwenye nyumba zao. Lengo lake ni nini hasa? Afurahi tu. Twende Ufunuo 4:11. Anasema Mungu aliviumba vyote ili afurahi kwa mapenzi yake. Yaani mapenzi tu, yaani mapenzi, yaani najisikia tu kubembea. Ni mapenzi yangu najisikia kubembea. Ndio Mungu ameumba hii dunia. Umestahili wewe Bwana Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, kwa sababu ya nini? Ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu gani aliviumba? Point iko kwa sababu ya nini? Ya mapenzi. So Mungu ameumba dunia hii kwa mapenzi yake. Kama ambavyo mtoto ameumba baluni anacheza namna hii. So baluni haiwezi kumbeba mtoto ingawa mtoto ndiye amejaza ule upepo pale. So nini point yangu hapa? Hakuna namna tunaweza kumbeba Mungu kama Mungu tukambeba. Tunachoweza kukibeba cha Mungu ni nini? Uwepo wake na utukufu wake. Unabebaje uwepo wa Mungu? Nimeshakufundisha. Unabebaje uwepo wa Mungu? Unaomba. Unabebaje uwepo wa Mungu? Unaomba. Unabebaje nguvu ya Mungu kwa mataifa? Unaomba, unafunga, unaomba, unajitenga. Watu wa Mungu, naomba niwaambie jambo la ajabu sana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Hezekia 1:27 inasema hivi, nikaona kana kwamba ni rangi ya kaharabu, kama kuonekana kwa moto ndani yake pande zote, tangu kuonekana kwa viuno vyake na juu, na tangu kuonekana kwa viuno vyake na chini, naliona kana kwamba ni kuonekana kwa moto, tena palikuwa na mwangaza pande zake zote. Yaani kila mtu anayemwona Mungu anamuelezea kulingana na uwezo wa akili yake unapoishia. So angalia jamaa anachoelezea hapa, anasema hivi, nikaona kana kwamba ni rangi ya kaharabu. Yaani Mungu amemtokea, yeye anasema kana kwamba ni rangi ya kaharabu. Imagine Mungu anakutokea, huoni Mungu, unaona rangi ya kaharabu. Do you think it's just a normal thing? Nikaona kana kwamba, tena sio ni rangi, kana kwamba ni rangi ya kaharabu. Ndio ufunuo wake umeishia hapo. So anasemaje? Nikaona kana kwamba ni rangi ya kaharabu, na kama kuonekana kwake, kama kuonekana kwa moto ndani yake. Umeona mtu kama rangi ya kaharabu, umeona kama rangi ya kaharabu, alafu bado unaona moto ndani ya hiyo rangi, si ndio? Pande zote. Tangu kuonekana kwa viuno vyake na juu, na tangu kuonekana kwa viuno vyake na chini, naliona kana kwamba ni kuonekana kwa moto, tena palikuwa na mwangaza pande zake zote. So hii inakuambia nini? Mungu ni kitu cha ajabu ambacho hakielezeki. Tumalize hapa kwa kwenda Timotheo sasa. Timotheo wa kwanza 6:16. Timotheo, ukiulizwa na mtu Mungu yuko wapi, anakaa wapi? Naomba ujibu hapa sasa. Jibu lake ni hili hapa. Anakokaa Mungu ni hapa. Timotheo wa kwanza 6:16. Tumefika? Hapa ndiko Mungu anakoishi. Yaani hapa ndio nyumbani kwake. Huku kwingine anakuja tu. Yaani Mungu akitaka kujifunua kwa sehemu fulani ndio anakuja duniani hapa, anaweka kwato, anaweka kwato lake moja. Biblia ya Kiingereza inavyosema, sio miguu kama watu wanavyosema.
Anaweka tu kwato lake moja, dunia nzima hii haimtoshi. Mwili haujaingia. Brother Asheri, kiuno hakipo hapa duniani. Ni kwato tu Mungu ameweka hapa. Na remember, akisema kwato maanishi kwato, anamaanisha nini? Dimension. Yaani kama kuna dimension fulani amejifunua kwenye hiyo. So unaona watu wanaponya magonjwa na yote, kilichoko pale nini? Ni kwato tu. Mbinguni pale unaona tu mzee amekaa. Kwa sababu kitu ni hakionekani. Huyo mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, 16 ndio anasema hivi, ambaye yeye nani? Yeye nani sasa? Yeye nani sasa? Ambaye yeye nani? Hapa 15 ashamtaja. Amesema hivi, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala aweze kumwona. Heshima na uweza una yeye hata milele. So Mungu anakaa wapi? Kwenye nuru isiyoweza kukaribiwa. So no one has ever seen God. Those who are claimed to see God, they only saw his presence. No one ever saw God. Hakuna aliyekumwona Mungu. Musa hakumwona Mungu. Musa aliona uwepo wa Mungu. Hauwezi kumwona Mungu kwa sababu hakuna awezaye kumkaribia. Na hata alipojifunua kwa uchache, waliobahatika kumuona walimuona kwa namna ambayo waliweza kumuelezea ikawa hivyo. Ezekiel hapa amesema hivi, huyu jamaa ni kama moto, kuanzia kwenye kiuno kuja juu ni kama moto, na nuru inayong'aa sana. Kwenye kiuno chake kwenda chini ni kama rangi ya kaharabu. Unashindwa kuelewa sasa ni kitu gani hiki. Hivi unajua mtu aliyekuwa mbaya kuliko wote duniani ni Yesu kwa sura. Nyinyi mna Yesu wa kwenye video ndio shida yenu. Lakini mtu mbaya kwa sura, mwenye muonekano mbaya kwa sura kuliko wote duniani ni nani? Ni Yesu. Najua mjui, iko kwenye Biblia yenu hapo. Na mimi niwasomee ile andiko afu mniambie, ushawahi kumwona mtu wa hivi duniani? Isaya 53:2 umefika? Haya, nakusomea. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta kwa mkono wa Bwana aliyefunuliwa, kwa mkono wa Bwana amefunuliwa nani? 2. Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mizizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabia kuwa kitu. Nimetunga? Niambieni basi washikaji, nimetunga? Sasa amesema hapa au hamjaona? Wewe ushakuona mtu mwenye sifa za kama hivi, mwenye sura ya mizizi mwenye mizizi? Ushawahi kumuona mtu mwenye sura ya mizizi? Hii hapa. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana umefunuliwa na amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo. Hayo, ushakuona mtu kama mche mororo? Hapana. Jamani, Yesu ndio mtu ambaye Biblia inamueleza kuwa mbaya kuliko wote ambao tunawasoma kwa muonekano. Biblia ndivyo inavyosema. Anasemaje? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Ehe. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Unataka nini tena? Umeshaambiwa kila kitu. Hana umbo, hana uzuri. So nyewe mnatembea na picha ya Yesu, hatamaniki. Lakini huyu jamaa alikuwa mwanaume wa kazi. Unajua kwa nini hatamaniki? Hakuwa sura na mfano wa mwanadamu. Alikuwa ni sura ya mfano nani? Wa Mungu. Hakuna mbegu ya kiume iliyoingia kwa mwanamke apatikane yeye. Wanategemea fanana na wanadamu wa kawaida. So jamaa alikuwa handsome. Jesus was not handsome. Jesus was just a man of work, mtu mwanaume wa kazi. Asheri haamini, anachunguza mara mbili mbili. Mzee, ndio huyo aliyechubuliwa kwa makosa yako sasa. Hakuna kahaba alimtamani Yesu hata mmoja. Hayo ni maneno yenu ya ubiri. Hamna andiko linalosema kuna kahaba alimtamani. Liko wapi? Hebu nipe andiko hata moja linasema kahaba akamtamani. Hata verse moja hakuna. Hiyo ni unaona mitume sasa na wainjilisti. Sasa hata wainjilisti hawana mitume ndio zenu. Eti Yesu alikuwa zake kisimani. Ameenda kuomba maji. Mwanamke akamwambia, kutoka lini wa Samaria na Wayahudi tukashikamana? Mimi Yesu akamwambia, no, mimi kuna maji nikikupa utaona kiu tena. Amemtamani saa ngapi? Haya. Mwanamke amesamehewa dhambi kule. Kumbuka amefumaniwa. Okay, issue iko hivi. Mwanamke alikuwa na danguro lake. Danguro. Danguro unajua maana yake nini? Mwanamke anayemiliki wadada kwa ajili ya biashara, si ndio? Sasa akakamatwa na mume wa mtu, akataka kuuawa. Yesu akamtetea, wakampeleka kwa Yesu akasema, Musa ametufundisha tupige mawe mpaka afe. Unasemaje? Yesu akamtetea pale na kila kitu, wakamwacha.
Yule mwanamke akaondoka. Alipoondoka akatafakari, kama sio mwanaume kule ningekuwa nishauawa mimi jamani. Leo inafanyaje? Jamaa dada akauza mali zake za thamani na akachukua mafuta ya thamani sana, akaenda kumpaka jamaa. Sasa hapa amemtamani kimapenzi jamani. Niambieni basi, amemtamani hapo? Ameenda kushukuru kwa vitu vya thamani. Ila nyewe watumishi, Yesu alikuwa mwamba mpaka makahaba wanamtamani. Nani? Mwanamke alikuwa analia huku akimfuta vumbi jasho kwa nywele zake mbele za watu. Hilo sio haba, ni huba. Kuna tofauti kati ya haba na huba. Haba wawili, huba upendo unaodhihirisha mbele ya watu wengine. Amen. Amen. So that's all. Amen. That's all. Amen. Hivyo ndivyo. Hivyo ndivyo. Kwa hiyo hata siku moja usikajidanganya, mimi nimemwona Bwana alinitokea. Ulitokewa na uwepo, sio Bwana. Why? Mbinguni hapamtoshi, duniani hapamtoshi. Imagine Mungu anakuuliza, utanijengea nyumba namna gani? Mbinguni wanachoweza kukiona nikiwa nimeketi. Yaani wanaona tu mketi. Na naomba nikwambie, Mungu haketi. Akisema Mungu ameketi, inamaanisha Mungu amejifunua kwa namna fulani hapo mbinguni, amejifunua. Kwa hiyo hivi unajua tukisema mkono wa Mungu, hatumaanishi mkono huu, tunamaanisha ufunuo wa Mungu, dimension ya Mungu kwenye eneo hili.